Kamati ya kitaifa ya kusimamia usalama inatarajiwa kuangazia swala la unyakuzi wa ardhi katika kaunti tofauti tofauti, ambako waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa taasisi za umma zimeathirika pakubwa kutokana na visa vya unyakuzi wa ardhi. Sasa Macharia Mbugua amekita kambi na amekuwa akifuatilia sana safari yote ya Kipchumba Murkomen. Sasa tuungane naye kutoka kaunti, yuko kaunti gani Macharia Mbugua? Tuelezee kinachojiri mahali uliko kufikia sasa.
Moitiriri, kama ulivyosema ni kwamba Waziri Murkomen na kikosi kizima cha usalama wa kitaifa wamekuwa wakizuru haswa kwa wiki jana na wiki hii wamekuwa wakizuru eneo la bonde la Ufa, na hii leo wamekuwa katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo wanafanya kikao chao cha jukwaa la usalama. Kikuu zaidi ambacho tukizungumza naye awali aliweza kuelezea waziri ni kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia swala kubwa ambalo linawakumba wakazi na wenyeji wa kaunti hiyo ni swala la ardhi, ambapo inasemekana kuna watu na vikundi vya watu ambavyo wameweza kufanya kazi ya kunyakua ardhi kutoka kwa wakazi, na sio wakazi tu, wanaonekana ya kwamba wamepanda ujasiri na sasa wananyakua ardhi za umma, ardhi za serikali kuu na pia ardhi ya serikali za kaunti. Ni vita ambavyo vimepeleka hadi mahakama, na pale awali ya kwamba mahakama iliweza kumtoza mtu mmoja ardhi ambayo ilikuwa ardhi ya gereza la Kitale. Pia ambacho Kipchumba Murkomen ameelezea ni kwamba kumekuwa na swala la mihadarati na madawa, matumizi mabaya ya madawa, ikizingatiwa kwamba kaunti ya Trans Nzoia ni kaunti ya mpaka ambayo bado inatengenezwa kwa upana, na hivyo inasemekana kwamba kaunti ya Trans Nzoia ndiyo inayoongoza katika masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya. Na hii inajulikana kwamba si madawa ya kulevya tu bali madawa gushi ambayo yanatoka katika maeneo ya mipaka. Mwisho kabisa pia amezungumzia swala ambalo linahusiana na usalama, ambapo anasema wanasiasa wanatumia mara mingi vijana ambao wanafanya makundi ya vijana ambao wamegeuka kuwa magenge za ugaidi katika vita zao. Aidha, Murkomen pia alizungumzia tu swala kwa upana, na pia kiongozi ambaye anaongoza kikundi cha NACADA ambaye ya kwamba amesema ya kwamba swala la mihadarati ni swala ambalo wameanza kulipiga vita kwa upana. Hebu tuwasikilize Murkomen pamoja na mkuu wa NACADA katika eneo hilo.
Land issues here contribute immensely to insecurity in Trans Nzoia. There are many, many, many cases of land grabbing, and there is a lot of invasion on the public land, especially around Kitale and its environment. And this is perpetuated by government officials, both in county and national level, that give out approvals, particularly allotment letters from county government officials who are giving out public land. And these people are very daring. I've asked the county security team to prepare a more detailed report that will be taken to the National Security Council. It is very sad for me also to report that the business that is thriving here in terms of alcohol and drugs is because our government officials, our security officials, including police officers, are colluding with some of these dangerous traders who are selling contraband. We have agreed as a security team that the Inspector General of Police will send a special team.
Trans Nzoia is a leading county in contraband and illicit alcohol. So us being here is a very critical event. Kwa upande wetu sisi tunaendelea kufanya kazi vilivyo. Asasi zote za usalama zinashirikiana katika hili vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu. Kama NACADA, our efforts are still on. Kazi yetu ni kushika suspects na kuwapeleka kotini. We respect the independence of the court and I know they are doing their job. But for us, we make sure we do that supply suppression the best of our ability.
Ni jambo ambalo tunazidi kufuatilia na kufuatilia jukwaa la usalama katika kaunti ya Trans Nzoia kujua kama kuna masuala mengine ambayo yataweza kuibuka kutoka kwa wakazi, lakini kwa sasa Moitiriri, ni ruhusu nirudishe kwako studio.